Qala ash-sha'ir, amesema mshairi mmoja, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika yetu sisi wanadamu tunafurahia yale masiku ambayo tunayoyamaliza ndani yake. Leo maal asafi shadid, inasikitisha na inahuzunisha, mtu anapokuwa amemaliza mwaka ameingia mwaka mwingine, anaita marafiki zake, anaita ndugu zake, wanaweka keki, wanawasha mishumaa, kisha wanasherehekea ule mwaka ambao kwamba ni mpya ameingia kwake yeye, wakati anatakiwa mwanadamu yule apate ibra na mazingatio ya kwamba kama nilikuwa na miaka 25 sasa nimeingia wa 26, bila shaka nakaribia kuondoka katika dunia na ulimwengu huu. Ndiyo maana mshairi anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika yetu sisi wanadamu tunayafurahia yale masiku ambayo tunayoondoka ndani yake na kuyamaliza. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, na kila ile siku ambayo inayotoka kwa yule mwanadamu inamkaribisha yeye safari yake ya kuondoka katika dunia hii. Fa'mal linafsika qabla al-mauti mujtahidan, fanya amali njema ewe mwanadamu, ewe Muislamu, kwa ajili ya nafsi yako kabla ya mauti hayaja kukuta, tena uwe na kujitahidi katika kuyafanya hayo mambo yaliyokuwa mema. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, hakika si vinginevyo faida pamoja na hasara zinapatikana katika amali ya yule mwanadamu. Mwanadamu anapoyafanya yale mambo mema aliyoyaamrisha Allah jalla fi ula na kuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bila shaka anakwenda kupata faida ndani ya amali hizo. Lakini anapokwenda kinyume na maamrisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna shaka mwanadamu huyo anakwenda kuingia kwenye hasara ambayo ni nzito.